Karibu Tuzo Online.
Yanga hiyo robo fainali, Simba hiyo robo fainali.
Inategemeana nani kaingia kwa mpira wa miguu na nani kaingia ukinyemba. Kuna mtu kaingia kwenye michuano ya kimataifa robo finali kwa njia ya ukinyemba. Na hisi wenyewe waandishi wa habari jana mmeyaona mambo yalikuwa yanatendeka, ilikuwa mishale kama ya saa 11. Kweupe mtu kaingia na mkoba. Kule nyumbani tunaita fumbala. Nyewe watoto wa mjini mnaita nini? Mnaita hilizi. Jana limewanga, tumeliona toto la Mudi linawanga umo uwanjani umo. Kwa hiyo nilishasemaga watoto wa Mudi hawa mpira wa miguuni pasi kwa pasi hawa hawawezi. Mpira wao ni ukinyemba au kipindi cha corona. Sasa jana imezihirishia kabisa mchawi ni nani na ambaye sio mchawi ni nani.
Lakini sio mara ya kwanza.
Nimekwambia kuwanga, si ndio hivyo? Kwa kuingia robo finali.
Kushinda magoli mengi na kuingia robo fainali.
Sasa inategemeana kwanza kushinda magoli ilikuwa kipindi gani? Kipindi cha nyuma tukivuta picha kulikuwa kuna kipindi cha corona. Baada ya corona kuisha, nitajie mechi gani watoto wa Mudi ashawahi kushinda hapa goli 4 zaidi ya jana? Na jana wenyewe wamekutana na timu mbovu ambao kule nyumbani ninafananisha na kule Majona kwa kuna timu inaitwa Lada City, ama pale Vingunguti kuna timu inaitwa Kiembembuze City. Kwa hiyo watoto wa Mudi jana wamekutana na timu mbovu. Licha tena ya kuwa timu mbovu, wale watoto jana wamerogwa. Yaani tena wamerogwa kweli kweli. Angalia kwanza kwenye ball position, watoto wale wamecheza mpira mkubwa. Mtoto wa Mudi kipindi cha kwanza kamiliki mpira asilimia ngapi? Wazungu wanaita position. Sisi tunasema asilimia 30.
Possession.
Wale jamaa wageni, wale makilikili wamemiliki mpira asilimia ngapi? Asilimia 800. Lakini sasa shida walikuwa nafika mpaka kwenye penalty box. Sasa kifika kwenye penalty box, aya kule nyumbani naitaga degedege. Anaungua kidegedege, moja anguke, mbili, utamkuta kinyanyua mguu hivi, yani anakutana kama mguu umefungwa tofali la inchi 6, anashindwa hata kunyanyua mguu. Kwa mechi ya jana ilikuwa ya mchongo. Na hiyo sio kama labda mimi nawaonea, tumeona kabisa wana usalama wa uwanja jana wanamkimbiza mtu akiwa amebeba bunge la fumbala linatweta tu. Alafu sasa wa mchongo wale wana usalama wa uwanja wamemkimbiza yule bwana akajifanya kadondoka, wana usalama wale wakamzunguka pale. Walipomzunguka pale, sasa tumukamate mtu wenge, wamemzunguka wakana wanamwangalia pale. Sasa alipomaliza mambo yao sasa ndio anajifanya anampiga taka na kumkimbiza tena nje. Kwa ule mchezo wa jana ulikuwa wa mchongo. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa jana walikuwa wanashangilia na mambo mengi. Walikuwa wanashangilia kwanza pesa ya mama, kwa sababu wakiangalia kwenye ligi kuu hawana chao, wakiangalia kwenye Azam Federation hawana chao. Sasa kombe lao watalipataje? Pesa za mama. Na mama ashtuke mapema. Watoto wa Mudi washageuza pesa za mama ndo kombe lao. Kwenye kombe la ligi kuu huku, bwana kibeba niite Bobby. Kwenye Azam Federation kibeba niite Bobby. Kwani watoto wa Mudi hao wanavyotupigia kelele? Jamani, kwani mwezi wa 4 mbali? Si kesho kutwa tu. Bado mwezi huu mmoja. Bwana tutakuja kumuona huyo Chama. Wanatokea walevi wachache jana. Wanakuja kumfananisha eti Chama na Pacome jamani. Tunaangalia Chama kwanza.
Lakini Chama jana kafanya mambo.
Nimesema hivi, hata kama ungeingia wewe uwanjani lazima ungeprove. Umekutana na timu mbovu ambayo unaifananisha mimi na nyumbani kule timu ya Lada City. Lazima hata mwenyewe ungeingia ungeprove. Sasa huyo Chama mimi nawauliza, kwenye mechi waliocheza dhidi ya nani? ASEC Mimosas kule, waliotoa sare kule. Hivi Chama kuwepo? Mechi waliocheza na Wydad kule, huyo Chama kuwepo? Walipocheza hapa hata na Al Ahly, huyo Chama kuwepo? Kwa nini hajaonekana jana tu? Ukimzungumzia Pacome ameprove kwenye mechi kubwa, ukianza na Belouizdad bingwa mara tatu michuano ya Kafu, sijui tunaelewana sijui. Ameenda mjini. Alafu ukija nyingine kwenye mechi ya Al Ahly nyumbani kwake tulitoa sare hapa, Pacome alienda mjini. Tulivyoenda kwake kule kwa Al Ahly wanaita uwanja sijui wa Mohamed Tano ule. Aliweza kuprove ingawa tulifungwa goli moja, lakini cha ajabu watoto wa Mudi, haki ya Mungu, mtu akikwambia una akili kama watoto wa Mudi, kakutukana tusi kubwa. Hivi unavyokuja kunicheka mimi nimefungwa goli moja, wewe ulipigwa ngapi katika ule uwanja? Alipigwa hamsa, na hisi kwenye hizi hamsa mnazikumbuka, alipigwa na Al Ahly 5, akapigwa na TP Mazembe 5, akapigwa na AS Vita 5. Na hisi mnakumbuka hii miaka hii. Alafu wanakuja kutucheka sisi tuliofungwa goli moja.
Sawa sasa, sikia Mzee Utopolo. Yanga anaweza kukutana na ASEC, Mamelodi au Petro de Luanda.
Unaambiwa katika msitu huu au kwa pila lila mbao nimemuonyesha Belouizdad hapa kwa Mkapa. Chuma 4 nimevunja rekodi mimi. Kwa hiyo sasa yeyote aje. Yaani nakwambia hivi, mimi kwenye robo finali hii nakwenda kunyanyuka mapema tu. Mimi sasa hivi napigia mahesabu ya nusu finali, sio robo finali tena. Lakini akina Mwakalobo ukiwasikiliza hata kauli zao jana, wanakwambia sisi kuingia robo finali, shi tushazoea. Na yule bwana akishadumbukiaga kwenye robo finali, yani sasa na mende akidumbukia kwenye chupa ya chai, yani kutoka humo ni shughuli. Au mende akaenda kadondoka chali, yani kifo cha mende akadondoka chali, yani kuamka tena ule mende labda wamekufa. Nimekwambia.
Robo finali hii na kwenda kuibuka mimi peke yangu, mtoto wa Mudi atoki humu kwenye shimo. Yule kashafika kwenye nyumba yake ya milele, hapo ndo alipopazoea. Yani kafika, ukisikia kwamba nimefika kwenye nyumba niloizoea, ndo mtoto wa Mudi. Bwana, robo finali si hapa. Si hapa. Na kafu walivyo wakishakuona umekipiga kibonde kitimu cha mabonde kuinama chuma 6 au 5, alafu ukapiga sana kelele, mwamba unaokwenda kukutana nao huko ni hatari. Mtoto wa Mudi namuona yuko hapa hapa. Huu ni wakati wao kwenda kupanda vimbinyiko. Aende wapi? Na kwenda kuvunja rekodi mimi. Na ndio maana ukiangalia kwenye mchezo ambao tumecheza dhidi ya nani, ya Belouizdad hapa, na ukiangalia ule mchezo ambao tumecheza kule kwao, sisi tulikwenda kule kwa kurelax kama kutalii, mechi tulishaimaliza hapa. Ndio uzuri wa kumbagajua mtu nyumbani kwako chuma nyingi nyingi. Kwa shughuli tulishaimaliza hapa sasa tukasema
Lakini pia mnyama singa mbagajua mtu.
Nimekwambia si jana au unazungumza nini? Sasa tunakwenda kwenye michezo ya mwisho. Mimi kwenye michezo ya mwisho nimeshinda michezo miwili, nimetoa sare mbili. Mtoto wa Mudi kasare michezo mitatu, kashinda michezo miwili. Kuna timu humo. Alafu mwisho wa siku anatokea walevi wa moja. Eti anakuja anasema Chama na Pacome, Chama yuko vizuri. Alafu watoto wa Mudi hawa hawa. Jamani, mtu akikwambia una akili kama watoto wa Mudi, nakwambia pigana naye. Watoto wa Mudi hao ndio walikuwa wanamsema Chama juzi juzi, wanasema kwamba mvuta bange hana nidhamu, mpaka alimsimamisha kazi. Au mimi naongopa jamani? Si juzi juzi walikuwa wamemsimamisha hapa. Sasa leo hii jana amekuja kuprove kwenye kitimu kile cha mabonde kuinama kilichokuja na trekta kutoka huko kwao huko, wanakuambia Chama mwamba huyu hapa. Na wakati juzi juzi walikuwa wanamsema hana nidhamu, anasema mvuta bange. Kwa watoto wale kuna kipindi ifikie kwamba hapo uwanjani wanavyokuja wale mashabiki iwekwe mitambo, wao wanawacheki akili zao. Unaweza ukakuta akili zao sio nzuri. Ahmed Ally jana mpaka tunamwona ame anabana mpaka pua. Anakwambia eti watu wengine wanasema tujifunze kwa Yanga. Anabana mpaka pua. Sasa yule mtu tumuite nasema kidogo, hatumuelewi. Yaani mpaka anabana pua. Kwa hiyo shughuli yao ya robo finali wameshaingia kwenye shimo. Kuchomoka tena ni kazi. Sisi tunataka tukavunja rekodi ya kuishia robo finali misimu mitano, na kabisa na akili zako kabisa, eti jana unatoka kabisa na ndevu zako unasema kwamba eti misimu mitano tuna kuingia sisi robo finali ni kawaida yetu. Kwa wale sasa hivi sio mwaka, sio watoto sasa hivi waiteni akina mwaka robo tena kikoroboi kinachokwenda kuzima muda si mrefu. Kwanza sasa hivi ile msiite Simba Sport Club, iiteni Mo Dewji Sport Club, kwa sababu ile timu tayari ishakuwa na mtu binafsi, na ndio maana hata zile au mimi naongopa jamani. Mudi sijui amesema mainunua Nimekwambia hivi, hajasema amenunua Isa, amesema ameuziwa timu jamani.
Yule kanunua Isa.
Jamani wewe, nimekwambia hivi sasa watoto wa Mungu, ndio maana mwa mwenyewe mle mle kazungumza.
Kwa nani kamuuzia timu?
Anasema anayekeleka kuhusu hili kwamba mimi nimeuziwa timu aende mahakamani. Kama sio mahakamani, anayekeleka aende akatafute timu yake ya mkoa huko.
Wewe unadhani nani atakuwa kamuuzia pale?
Ni mtu asiojulikana. Kwa mimi ukiniambia hayo, mimi nipo kwenye nyumba ya Yanga huko ya njano na blue na kijani. Sasa ukitaka kujua habari za watoto wa Mudi, yule Mudi kauziwa na nani? Eh bwana, watafuta watoto wa Mudi ndio muwaulize. Sasa na nyinyi wenyewe jana itakuwa muwaulize. Sasa yule Ame yule msemaji wao yule ndio atakuwa mumuulize kwamba eh bwana, tunasikia timu hii ameuziwa muuza juisi aka Mudi. Sasa alomuuzia nani? Ndio mtakia mumuulize. Sasa nyinyi jana mnacheka cheka na Ame yule anacheka cheka tu hapa. Anakuambia timu kubwa. Timu kubwa misimu yote minne, watano, wa sita unaisha robo finali. Na kuna michuano juzi juzi ilikuja kuchipuka kama uyoga hapa. Limeanzia robo finali kaisha robo finali hiyo hiyo. Yaani mbio za watoto wa Mudi. Kama feni tu unaiwasha spidi kubwa, kile ukienda nje ukirudi unaambia ipo ndani tu. Kwa ndo watoto wa Mudi. Sasa robo finali I'm coming hii hapa. Sasa tutaona kama ataweza kutoka hapa. Nimekwambia mtoto huyu mwezi wa 4 sio mbali. Sasa itakwenda kuonyesha watoto wako wapi, wakubwa wako wapi. Hatuwezi kuishi katika nchi yetu tuishi kama kambale, yani wote wewe na ndevu, hajulikani mkubwa, hajulikani mama, hajulikani mtoto, wote tuwe na ndevu, haiwezekani shehe. Sasa robo finali kashaingia, shimo lake kashaingia, kutoka humu humu ni kazi. Lakini kwenda kutoka mimi, bwana, nusu finali mimi naiona. Na sasa hivi mimi napigia mahesabu ya robo finali, naiona kabisa robo finali, nusu finali mimi. Kwa watoto wa Mudi tuambie kelele zao kama mashine ya kusaga. Ndio jana bye bye. Sasa tutakutana msimu ujao. Na nimekwambia nabeba ndoo nyingi msimu huu, nabeba ndoo zote mbili, alafu ni yabebe tena. Maana hatuwezi kujua hatuwezi kuishi kama kambale, wote tuwe tunaishi na ndevu. Itakifikia kipi? Kwanza wanaposema kwamba amempiga yule nani yule Makirikiri, wanasema amempiga chuma sita. Kumbuka kwenye miaka ya nyuma Yanga ilimvungumishaga Mohamed chuma sita mpaka BBC Deutsche Welle wakatangaza hapa. Sasa tumekutana na timu ambayo ikiwa imeenea kila idara, sio timu mbovu. Anakuja kutuletea timu ya Kiembe Mbuzi, anakuja kutupigia kelele. Timu imekuja na trekta, anakuja kutupigia kelele. Wanakuambia eti kufika robo finali ni kawaida yetu. Kwa hiyo sasa hivi wale waitwa kina mwaka robo, kwa sababu hata msimu wa sita wanakwenda kuishia robo finali. Tutaona sasa nani baba nani na mama Samia asishtuke mapema. Watoto wa Mudi pesa zile wamezigeuza kama ndo kombe lao kwenye ligi kuu, hawana chao huku.
Mzee Utopolo, tutaonana tena tuone namna gani mambo atakavyokuwa.
Tukutane sasa hivi tunafunga safari siku ya Ijumaa tunakwenda kumbomoa Namungo. Tukirudi tuna mechi kama tatu. Na hisi karibuni huko. Na hisi kwenye tarehe 17 nakutana na Azam. Alafu baada ya hapo na hisi kwenye mwezi wa 4 hivi robo finali itakuwa imeanza. Kipindi hicho hata yeye mwenyewe anakuwa anakaribia kwenye mlango huu ambao tushawapiaga kwamba hili chocho apitage. Ukipita tu lazima tukuame.
Shukrani sana.
Bwana poa.